Wanatamani kufahamu niko na akina nani studio. Karibu wanze hapa.
Hakika. Kwa majina naitwa mkaguzi wa uhamiaji Bernard Mwampashe, nami niko ofisi ya uhamiaji mkoa wetu wa Mbeya. Ninashughulika na masuala yote yanayohusiana na hati za kusafiria, vibali vya ukazi, lakini na katika kuwezesha masuala yote yanayohusu uraia.
Karibu sana katika studio zetu na kipindi cha Leo Afrika.
Asante sana.
Asante. Lakini pia umeambatana na hapa, karibu mkuu.
Ndugu mtangazaji, mimi nashukuru. Mimi kwa majina naitwa mkaguzi msaidizi wa uhamiaji.
Naam, sogea karibu na mic tukupate vizuri.
Naitwa mkaguzi msaidizi wa uhamiaji Sharifu Ali, nipo ofisi ya mkoa.
Naam.
Kwanza tu wasalimu ndugu wasikilizaji wa Bomba FM, habari za mchana. Lakini pia pole na majukumu. Nashukuru.
Asante sana. Karibuni sana waungwana.
Asante sana.
Asante sana.
Baada ya utambulisho huo msikilizaji, na kama nilivyokuahidi hapo awali ya kwamba utakuwa na nafasi ya kuuliza swali lako lolote lile kuja namba 0764 104 104, na naomba tuanze kipindi chetu.
Asante.
Kwanza Bernard, officer, watu wanatamani kufahamu tunaposema idara ya uhamiaji ni nini hasa?
Naam. Asante sana. Nafikiri kwa leo wataweza kufahamu tunaposema idara ya uhamiaji. Idara ya uhamiaji ni chombo cha ulinzi na usalama chini ya Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi kama zilivyo idara nyingine za ulinzi na usalama ndani ya wizara hiyo. Aidha, idara hii ya uhamiaji ipo kwa mujibu wa sheria, na sheria inayoitambua idara hii ni sheria ya uhamiaji kipengele cha 4 kifungu kidogo cha kwanza kinaielezea idara ya uhamiaji ni nini, majukumu yake ni hasa ni yapi, na sheria hiyo hiyo iliweza kurejewa mwaka 2016 ikiwa ni hasa kusudi la kuboresha hasa huduma zake na utendaji wake wa kazi.
Naam.
Kwa maana ya haraka haraka, hayo ndio majukumu ya msingi, ndiyo maana halisi ya nini maana ya uhamiaji na ipo kwa namna gani. Nafikiri kwa haraka haraka tumeshaweza kufahamu.
Asante, nakushukuru sana. Kabla sijakwenda kwa Bwana Sharifu, bado ni baki kwako hapo. Umeeleza kwamba kuna marekebisho yalifanyika mwaka 2016. Kuna msikilizaji anaweza akawa anatamani kufahamu kwamba huwa mnaposema mnafanya mabadiliko au maboresho hayo, kunakuwa na kitu ambacho hakiko sawa.
Nashukuru sana ndugu msikilizaji. Nafikiri kama nimetangulia kusema kwamba idara hii ndani ya Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi ilianzishwa kwa kifungu namba 4 kifungu kidogo cha kwanza cha sheria ya uhamiaji na kurejewa hiyo mwaka 2016. Nafikiri tutapoenda kufanya marejeo mara nyingi tunaangalia ni yale majukumu ya msingi ambayo hasa ndiyo yamepelekea kuwepo kwa idara hii. Labda kwa haraka haraka kwa faida ya msikilizaji ningeweza kwanza kumwelezea nini hasa kusudi la kuanzishwa kwa idara ya uhamiaji chini ya wizara niliyokwisha kuitaja. Majukumu ya msingi ya kuanzishwa kwa idara ya uhamiaji ndani ya Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi ilikuwa ni kuweza kusimamia na kudhibiti uingiaji wa wageni, ukaazi wa wageni na utokaji wa raia wetu kwenye mipaka ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Si hivyo tu, lakini kusudi lingine lilikuwa ni namna ya kuweza kutoa huduma ikiwa ni pamoja na hati za kusafiria na nyaraka nyingine za kusafiria kwa raia wetu. Lakini hali kadhalika tunatoa vibali vya ukazi kwa wageni ambao wanakuja nchini kwetu kwa maana ya shughuli tofauti tofauti. Sambamba na hilo, tunafanya jukumu kubwa kabisa la kuratibu uraia kwa wageni wakazi ambao wameshakwisha kukidhi sifa, ili sasa tukishakwisha kuratibu maamuzi ya waziri mwenye dhamana kuweza kutolea maombi yale ya uraia juu ya waombaji wa uraia. Nafikiri haya ndio majukumu yetu ya msingi na ndio hasa yaliyopelekea hata hayo maboresho tunayosikia yalifanyika 2016 yalilenga hasa kuboresha majukumu yetu hayo niliyokwisha kuyaelezea hapo mwanzo.
Na leo hii ikiwa tunajikita zaidi katika swala la utoaji wa passport, hati za kusafiria, pengine tunatamani kufahamu pamoja na msikilizaji kutoka kwenu kwamba Katika hayo majukumu na kudhibiti uingiliaji na ukazi na utoaji wa watu nchini.
Ndiyo.
Hivi karibuni mlifanya mkutano mkubwa kabisa hapa jijini Mbeya ambao ulikuwa ni ujirani mwema kati ya Tanzania na Malawi.
Ndiyo, ndiyo, sahihi. Na Malawi, ndiyo.
Je, kuna uhusiano wowote ambao mlikuwa mmefikiri kuufanya kuimarisha zaidi katika sekta yenu hii katika mkutano huo wa ujirani mwema?
Asante sana. Nafikiri haraka haraka wote tunatambua nchi ya Malawi ni majirani zetu. Hali kadhalika wageni wengi wanaweza wakapitia boda yetu ya Kasumulu kutokea Malawi. Hali kadhalika wageni ama Watanzania wakatoka Tanzania na kwenda Malawi. Tunazo sababu za msingi kuhakikisha kwamba wageni hawa wanapotoka Malawi, wageni hawa wanapotoka Tanzania kupitia kwenye mpaka wetu wa Kasumulu na mipaka mingine ya mikoa mingine kama Wasongwe, tunahakikisha kwamba usalama upo. Na upo kivipi? Upo kwa maana ya kwamba sasa itakuwa rahisi kwa nchi ya Tanzania kupitia idara ya uhamiaji kuweza kuwasiliana vilivyo na idara ya uhamiaji kwa upande wa Malawi na taasisi nyingine za kiusalama, ikiwa kusudi letu kuu ni kuimarisha ulinzi kama ilivyo kwenye sheria yetu kwamba tutakuwa wasimamizi wakubwa wa usalama wa nchi yetu kwa wale wanaoingia wageni na hasa kwa Watanzania wanaotoka nje ya mipaka ya nchi yetu. Kwa hiyo kusudi kubwa la kikao kile ni katika kuweza kutengeneza ujirani mwema wenye tija, kwa maana kuweza sasa kuboresha na kuimarisha usalama baina ya wale wageni na wenyeji wetu watakaokuwa wakikatiza katika mipaka yetu, kwa maana ya kwenda kupata makazi Malawi ama kuja kupata makazi Tanzania.
Naam.
Kusudi ni kuboresha usalama.
Nakushukuru kabisa.
Asante sana.
Asante sana. Na naam, kwa kuongezea Bwana Sharifu, ndio.
Pia ndugu mtangazaji na wasikilizaji wetu wa Bomba FM, ningependa pia kuongezea hapo juu ya huu mkutano.
Naam.
Hii mikutano inakuwa ni mikutano ya faida, ni mikutano ya faida baina ya nchi mbili, na katika mikutano hii huwa zinajadiliwa changamoto mbalimbali zinazojitokeza kwenye pande zote mbili wakati wa kuhudumia wasafiri. Changamoto zile zinajadiliwa, lakini pia huwa zinafanyiwa ufumbuzi. Kwa hiyo jambo hili husaidia katika kuondoa zile changamoto za safari na kuimarisha swala zima la ujirani baina ya nchi moja na nyingine.
Na ndio maana kasema ujirani mwema.
Ndiyo.
Ujirani mwema. Aha. Nashukuru sana, na baadaye nitawauliza swali tena katika moja ya vitu mlivyokuwa mmejadili katika mkutano huo ama kikao hicho cha ujirani mwema. Ni baki kwako Bwana Sharifu, wewe ni mkaguzi msaidizi, natamani kufahamu tunaposema passport ni nini hasa?
Ndugu mtangazaji, mimi nashukuru. Kwanza tumekuwa na changamoto nyingi hasa maeneo ya vijijini. Unakuta mwingine ukisema passport labda nafikiria ni picha tu ya kawaida. Mwingine sawa anasikia kuna passport, lakini passport ni nini na ikoje? Kwa hiyo ndugu mtangazaji, mimi nashukuru kwa kupata nafasi hii na naomba nieleze wasikilizaji wetu kama ifuatavyo. Kwanza tuelewe kitu kimoja. Passport hutolewa kwa mujibu wa sheria. Kwamba ukiona Mtanzania amepewa passport, basi kuna sheria ambayo imeruhusu na kuidhinisha raia huyo wa Tanzania kupewa passport. Labda ndugu wasikilizaji wetu, mngeitambua pia sheria hiyo inayotumika kutoa passport kwa raia wa Tanzania. Sheria hiyo ni sheria ya passport na hati za kusafiria ya mwaka 2004, sura ni ya mwaka 2004, ile sura kidogo imenipita. Sasa kwa mujibu wa sheria hiyo ndio inawezesha,
Sura ya 42 inaonesha hiyo.
sawa, sura ya 42.
Sura ya 42.
Kutokana na sheria hiyo ndio inaidhinisha na kuipa mamlaka idara ya uhamiaji kuweza kutoa passports kwa Watanzania ambao wanataka kusafiri kwenda nchi za nje.
Ndio.
Sasa tuangalie passport ni nini. Tunaposema passport, passport kwanza ni hati ya kiserikali. Labda kwa lugha nyingine unaweza kusema ni governmental Document. Ni hati ya serikali ambayo anapewa nani? Ni hati ya serikali ambayo anapewa Mtanzania ambaye anapanga kusafiri kwenda nje ya nchi. Kwa kisheria, ule mpaka unaouona pale boda, ule mpaka unalindwa na kanuni. Kucross ule mpaka kisheria lazima uwe na passport. Kwa hiyo passport nimesema kwamba ni hati ya serikali ambayo anapewa Mtanzania ambaye ana lengo la kusafiri kwenda nje ya nchi. Na passport hizi zipo za aina mbalimbali kwa mujibu wa sheria hii ambayo nimeitaja, na ningeomba nizielezee hizo aina mbalimbali ambazo zimetajwa hapa kwa mujibu wa sheria yetu ya pasipoti na hati za kusafiria ya mwaka 2004. Kwanza, tuna shahada ya dharura ya kusafiria ama kwa kizungu tunaita emergency travel document. Hii ni hati ambayo anapewa raia wa Tanzania, sio mgeni. Anapewa raia wa Tanzania ambaye analenga kusafiri ndani ya nchi za Afrika Mashariki na Kati pamoja na Kusini mwa Afrika. Baada ya kukidhi mahitaji ya kupata hati hii, ndipo mtu huyu anapatiwa ili muwezeshe usafiri kwenda nje ya nchi. Aina nyingine ya pasipoti kwa mujibu wa sheria yetu hii ya hati ya pasipoti na hati za kusafiria ya mwaka 2004 ni pasipoti ya kawaida. Pasipoti ya kawaida pia kitaalamu tunaita ordinary passport. Hii hupewa raia wa Tanzania ambaye amekidhi vigezo, kwa sababu kuwa Mtanzania tu haitoshi, kuna vigezo vyake lazima uvikamilishe. Baada ya kuvikamilisha ndio unapewa hii document. Na hii hupewa Mtanzania ambaye anataka kusafiri kwenda nje ya nchi.
Mm. Naam.
Na aina ya tatu tunao passport ambayo inaitwa service passport. Service passport hupewa watumishi wa umma ambao tunaita waandamizi, watumishi waandamizi wanaopata safari za kiserikali kwenda nje ya nchi, basi wanakuwa wanapewa hizi passports. Lakini kundi lingine ni diplomatic passport. Diplomatic passport hupewa viongozi wenye hadhi ya kidiplomasia. Lakini pia tunazo hati nyingine ambazo zinatolewa kwa mujibu wa sheria ya passport na hati za kusafiria mwaka 2004. Hati hizo ni pamoja na hati ya utambulisho ama kwa lugha ya kigeni tunaita certificate of identity. Hii hupewa mtu ambaye yupo katika moja mazingira mawili ambayo nitayataja. Moja, kuna mtu anakuwa kwenye mazingira ambayo amekwama, hayupo kwenye nafasi ya kupata passport ya nchi yake, huyo tunampa hati ya utambulisho.
Mm.
Lakini pia kuna wakati mtu anakuwa hana uraia. Unaweza ukashangaa kwamba inakuwaje mtu anakuwa hana uraia.
Mm.
Inatokea. Nitafafanua kidogo. Kwa hiyo mtu kwa mazingira kama hayo anapoomba kuhitaji passport, anataka kusafiri, basi anakuwa anapewa hiyo hati. Mazingira gani mtu anaweza akawa hana uraia? Kwa mfano, kuna nchi ambazo kama Tanzania haziruhusu uraia wa nchi mbili. Zipo, sio tu Tanzania. Yanatokea mazingira raia wa nchi fulani ambaye nchi yake hairuhusu uraia wa nchi mbili, anakuwa ameomba uraia wa nchi nyingine, kwamba sasa katika nchi nyingine ni raia wa kuandikishwa kwa mfano, na uraia wa kuandikishwa kwa baadhi ya nchi ni uraia ambao unafutika.
Mm.
Inatokea mazingira ule uraia wa kuandikishwa ambao yule mtu amepewa ananyang'anywa na hiyo serikali, na uraia wa nchi yake awali alishaukana, kwa anakuwa ni mtu ambaye ni stateless person, hana uraia wa nchi yoyote. Kwa katika mazingira kama hayo, basi serikali akiomba, serikali inaweza ikampa hati ya kusafiria pale ambapo atakuwa na safari nje ya nchi.
Naam. Naam.
Nashukuru.
Kabla sija kwenda kwa bwana Bernard.
Samahani kidogo, nafikiri kwa haraka haraka tunaweza tukawasamalizia wasikilizaji.
Mm.
Kama alivyokwisha kutangulia kwamba sheria inayotoa hati hizi za kusafiria ni sheria ya pasipoti na hati nyingine za kusafiria kama inavyojieleza ya mwaka 2002 pamoja na kanuni zake za mwaka 2004.
Inayoipa idara mamlaka ya kuweza kutoa hizi pasipoti na nyaraka nyingine za kusafiria.
Mm.
Haraka haraka alishakwisha kutaja kwamba mtu anaposikia pasipoti na nyaraka nyingine za kusafiria ni nini. Pasipoti amezitaja aina kubwa ziko tatu. Tuna kitu kinaitwa ordinary passport, pasipoti ya kawaida. Tuna service passport, mtangulizi ameeleza ni nini maana ya hiyo service passport na nani anapewa. Tuna diplomatic passport. Hizi zinaitwa pasipoti za kusafiria, ambayo hiyo ordinary anapewa kila Mtanzania mwenye sifa ambaye ni raia. Lakini service tumesema tunawapa watumishi waandamizi ambao wanaenda kuwakilisha nchi nje ya nchi kwa ajili ya kwa maslahi ya nchi. Lakini tunayo diplomatic passport.
Mm.
Diplomatic passport zimegawanyika katika makundi makubwa mawili kwa sasa.
Mm.
Tuna special diplomatic passport, tuna diplomatic passport. Special diplomatic passport atapewa rais, makamu wa rais, waziri mkuu, ikiwa ni pamoja na wenza wao, kwa mujibu wa sheria ya hati za kusafiria ya mwaka 2002 na kanuni zake 2004 iliyorejewa mwaka 2018.
Mm. Mm.
Haraka haraka pia tutaenda kuona nini hasa hizo nyaraka nyingine za kusafiria kama sheria inavyosema. Nyaraka nyingine za kusafiria alianza kutangulia mkaguzi msaidizi kusema tunayo hati ya dharura ambayo ni emergency travel document ambayo itatolewa kwa siku 90, nayo itakuwa ni single journey.
Mm. Mm.
Lakini tunayo certificate of identity, ameeleza kwa vema zaidi mtangulizi wangu kwamba atapewa mtu ambaye hana utaifa.
Mm.
Ameeleza mazingira ambayo mtu raia anaweza akapoteza sifa ya kuwa na utaifa.
Mm.
Lakini pia inatolewa kwa mtu wa pili ambaye alikuwa ni mgeni amefika kwenye nchi yetu kutembea, bahati mbaya akakutwa na kupotelewa passport, naye atapewa hiyo certificate of identity.
Mm.
Lakini tukumbuke kwamba nchi yetu pia tumekuwa na historia ya kuwatunza wakimbizi. Wakimbizi ni binadamu, kwamba nao watapata matatizo ya kiubinadamu, haki zile za kiubinadamu, watatakiwa kwenda nje ya ile hifadhi yao ya ukimbizi.
Haki zile. Mm.
Nini sasa kitawawezesha waweze kwenda kwenye nje ya nchi kutoka hapa nchini kwetu ambapo tumewapa hifadhi? Tutawapa document nyingine inaitwa conventional travel document, nayo atalipia gharama kidogo ili kumwezesha kwenda kupata hiyo huduma muhimu ya kiuhamiaji.
Mm. Mm.
Nafikiri kwa haraka haraka tutakuwa tumesamale na kuelewa kidogo.
Mm. Asante, nakushukuru. Nirudi kwako bwana Inspector Sharif Ali.
Ndio.
Ndio, unataka ukazia hapo.
Mimi nataka nikazie kwenye taratibu sasa, kwa sababu kuna wengine baada ya kupata hizo passport wanakuwa sasa hawajui wafanye nini wanapofika pale mpakani.
Mm. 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 Mm.
Kuna wakati unakuta na raia passport anayo, anahisi kwamba baada ya kupata passport sasa unaruhusiwa tu kusafiri. Hapana.
Ndio.
Kumbuka ule mpaka upo kisheria, kuna sheria imeelekeza namna gani utatoka nchini na namna gani utarudi nchini.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kwa wale ambao tayari wamepata hizo passport na wanaweza kusafiria, wanapotaka kusafiri wahakikishe wanapita kwenye vituo vilivyoidhinishwa kisheria, na unapofika pale lazima uripoti kwenye ofisi ya uhamiaji kwa ajili ya kupata ile ruhusa sasa, kama na kutoka nchini ama na kuingia nchini.
Mm.
Lakini pia hapa kunakuwa na tatizo kwa baadhi ya Watanzania, anapofika mpakani pale hataki kwenda ofisi ya uhamiaji. Hilo ni kosa.
Okay. Aha, yani kwamba ninapokuwepo hapa nimepata hiyo passport, pia nina nchi ninayokwenda kabla ni lazima nifike kwenye ofisi za uhamiaji.
Anatafuta kishoka ofisi za uhamiaji. Pale unapata ruhusa ya kutoka nchini na kuingia nchi nyingine ambapo pia utakutana na taratibu kama hizo.
Mm. Mm-hmm. Sawa.
Sasa kuna shida baadhi ya Watanzania, sasa sijui ni sababu ya uoga, hawaendi, hataki kwenda pale, anaforce kutafuta kishoka ambaye labda pengine anaweza kumsaidia kuhakikisha hiyo passport imegongwa.
Mm. Shortcut wanatumia shortcut. Mm.
Sasa changamoto ni moja, mipakani kunakuwa na wahalifu. Kuna watu wanaforge mihuri ya serikali. Kwa hiyo sasa utakapompa kishoka anaweza akakugongea muhuri ambao sio sahihi.
Mm-hmm.
Hiyo ni changamoto ambayo inatokea baadhi ya wakati. Kwa hiyo ushauri wetu kwa ndugu wasikilizaji wa Bomba FM ni kuhakikisha kwamba baada ya kupata hizo passports, wakati wanasafiri basi wahakikishe kwamba wanafika kwenye ofisi za uhamiaji mpakani pale ili kupata sasa ile ruhusa ya kutoka nchini.
Asante.
Wasitumie vishoka.
Asante. Nakushukuru sana. Sasa nataka niulize maswali kwa niaba ya msikilizaji kulingana na yale maelekezo ambayo mmeweza kutoa.
Karibu sana.
Kwako Benard.
Naam.
Swali la kwanza ambalo ningependa kukuuliza kwako, kuna watu wanaoitwa wakimbizi wa ndani, hawa ni watu wa namna gani?
Tunaposema wakimbizi, mkimbizi ni mkimbizi. Hatuna mkimbizi wa ndani kwa maana ya kwamba ametoka Nsalaga sasa naishi Mbalizi.
Mm.
Mkimbizi anayesemwa hapa, tukiwa tunazingatia sheria yetu ile ile tunayoitambua inayoitambulisha uhamiaji. Mkimbizi ni mtu anayeweza kutokea nchi zinazotuzunguka akaomba hifadhi kwa sababu tofauti tofauti zilizotokea kwenye nchi yake.
Mm.
Naweza ikawa vita, iwe vita vya wenyewe kwa wenyewe, ikawa janga la njaa, mtu yule akaamua kukimbia kule kwa maana sasa ya kuweza kusafeguard maisha yake mwenyewe.
Mm. Mm.
Inapotokea hali hiyo, watu huomba hifadhi, na wanapoomba hifadhi, basi nchi kama tunavyotambua pia nchi yetu inazo senta za wakimbizi tofauti tofauti kule Kigoma, Katavi, kwa maana ya kwamba tunatambua changamoto za kiubinadamu kwa majirani zetu, nasi tunawapa hifadhi ya ukimbizi, na hawa ndio wanaitwa wakimbizi.
Mm.
Wakimbizi kwa maana ya kwamba wametoka kwenye nchi zao, basi wamefika kwenye nchi yetu, nasi tukawapa hifadhi.
Aha. Ndiyo.
Nashukuru ndugu mtangazaji na wasikilizaji wetu wa Bomba FM. Ningependa pia niongezee hapo ambapo afande wangu ameelezea.
Mm.
Lazima tu wananchi kama wananchi tuelewe kitu kimoja. Yule mkimbizi anapoingia nchini kuna taratibu zake. Kwa sababu unakuta mwingine anasema mimi ni mkimbizi, alafu anaenda kuishi kwenye nyumba ya mtu. Kwa hiyo wewe unapomhifadhi pale pia nawe unatenda kosa, kwa sababu yule sio mkimbizi. Mkimbizi anapoingia nchini kwa taratibu zake, lazima aripoti kwenye uongozi wa serikali za mitaa hizo, ambao na wenyewe watawasiliana na shirika la kuhifadhi wakimbizi la UNHCR.
Mm.
Yule mtu atasajiliwa kwenye kambi za wakimbizi na anapaswa kuishi kwenye hizo kambi za wakimbizi.
Nje na.
Nje ya kambi za wakimbizi, huyo sio mkimbizi.
Asante, naomba nirudi katika kile ambacho pia tumekipa kipaumbele.
Ndio.
Ni mtu gani basi anayetakiwa kuweza kupata pasipoti ya kusafiria?
Asante sana ndugu msikilizaji. Mtu anayepatwa mwenye haki ya kupata hati ya kusafiria ya Tanzania ni Mtanzania, kwa maana ya kwamba ni lazima athibitike kwamba yeye ni raia wa Tanzania, si tu Tanzania peke yake, duniani kote. Jukumu la nani apate pasipoti kwa serikali, kwa mamlaka iliyopewa dhamana, huwa inatoa kwa raia wake, na pasipoti ile au hati ile ya kusafiria inamtambulisha yule raia wake anapokuwa nje ya nchi kwamba mtu huyu ni Mtanzania, mtu huyu ni raia toka nchi fulani, kupitia hati ya kusafiria aliyokuwa nayo.
Kwa mara ya kwanza kabisa ninapokuja kwenu ninyi kama idara ya uhamiaji, Wizara ya Mambo ya Ndani, Bwana Sharifu hapo nafikiri atajibu. Je, hatua za awali kabisa nazotakiwa, yani vigezo sasa ninavyotakiwa ni vianze tangu awali vitakavyoniwezesha mimi kupata hiyo hati ya kusafiria ni vipi, Bwana Sharifu pale?
Nashukuru ndugu mtangazaji, katika swala zima la kuomba passport lina vipengele kama vitatu vikubwa. Kipengele cha kwanza ni mwombaji kuthibitisha uraia wake pasipo mashaka kwamba yeye ni raia wa Tanzania. Kwa hiyo hapo mwombaji atalazimika kuwasilisha cheti halali cha kuzaliwa cha kwake ama kiapo cha mahakamani. Mbili, atalazimika kuwasilisha cheti cha kuzaliwa cha mmoja wa wazazi wake ama kiapo cha mahakamani ama kwa lugha nyingine tunasema affidavit. Lakini pia kwa sasa hivi, kwa sababu tayari serikali imeshatoa namba za NIDA, mwombaji atalazimika pia awe na namba ya NIDA au kitambulisho cha taifa. Lakini kitu kingine hapo ni mwombaji kuthibitisha shughuli anazofanya. Kwa mfano, unaposema kwamba wewe ni mwajiriwa na unataka passport, basi utalazimika kuwasilisha barua ya mwajiri wako. Lakini pia mwingine anaweza kusema mimi ni mfanyabiashara, basi analazimika kuonesha leseni ambayo inaonyesha kwamba kweli huyu ni mfanyabiashara na ana safari za kibiashara kwenda nchi za nje kwa ajili ya kupambana.
Naam. Mm. Mm.
Lakini pia kitu kingine ni uthibitisho wa safari, kwamba unataka kusafiri sawa.
Mm.
Kwa mfano, unasema nataka kusafiri kimatembezi, nataka niende Marekani.
Mm.
Serikali lazima ijue huko Marekani unaenda kufanya nini. Kwa hiyo pale Maana yake tunategemea pengine utakuwa umealikwa Marekani. Kwa utalazimika kuwasilisha mwaliko kutoka kwa yule ambaye utaenda kumtembelea Marekani.
Mm.
Au kwa mfano unasema naenda kwa ajili ya matibabu, basi tunatarajia utakuwa tayari umepata referral letter kutoka hospitali inayohusika kwamba huyu mgonjwa amepata ruhusa ya kwenda kutibiwa nchi za nje. Kwa hiyo sisi nakusaidia kuthibitisha kwamba safari yako ni aina fulani.
Mm-hmm.
Nashukuru.
Bernard, hivi karibuni katika kufuatilia mambo mengi mengi huko, nimejitahidi kufuatilia kikamilifu na tunaona kwenye magurupu ya simu, mitandao ya kijamii, ukitazama vizuri sio uvumi, ila ni uhalisia kwamba kuna raia wa Tanzania ambaye yuko nje ya Tanzania, pengine Oman au Uarabuni, lakini mazingira yake sio rafiki.
Naam.
Nikinukuu moja ya maelezo, moja ya mahojiano tuliyowahi yafanya mimi na wewe hapo awali, tulikwisha kuwahi lizungumza sana hili kuhusu raia wa Tanzania wanaoenda kufanya kazi nje ya nchi kinyume na utaratibu ule unaotakiwa kufuatwa wa uhamiaji, na wanapokumbwa na changamoto huko wanakosa la kufanya. Sasa ninyi kama watu wa mamlaka, ni kweli hawa watu wamevunja utaratibu wa kuingia katika taifa jingine na wamekumbwa na majanga, ni hatua gani ambazo mpaka hivi sasa ambazo unaweza ukathibitishia umma ya kwamba mmekwisha kuzichukua na hawa watu hawakumbwi na majanga katika mataifa ya kigeni?
Asante sana ndugu msikilizaji. Kama nilivyokwisha kutangulia mwanzo kabisa, nilisema kazi ya msingi ya idara ya uhamiaji tangu kuanzisha kwake inafanya kusimamia, kudhibiti uingiaji na utokaji.
Mm, mm,
Nafikiri moja ya kigezo tumeweza kusikiliza mtangulizi alitangulia kusema kwamba kusudi la kwanza huwa tunataka pia msafiri ambaye ni Mtanzania mwenye hitaji la hati ya kusafiria aweze kuidhinisha sababu hasa kwa nini anataka kutoka nje ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
mm. Ndio.
Na Watanzania wengi hapa imekuwa ni changamoto kidogo, hata wakati wa kutoa huduma hizi wamekuwa wakiuliza, wanaamini kwamba akiwa na fedha tu peke yake basi namfanya yeye apate ile hati ya kusafiria.
Inatosha.
La hasha. Sisi kama idara wenye dhamana tunatakiwa kusimamia na kudhibiti. Neno kudhibiti ni la msingi zaidi.
Mm.
Ni nani hasa anatoka? Na ndio maana nafikiri katika swali lako limelenga kwamba vipi yule mtu aliweza kutoka kwa bahati mbaya, maana yake sasa kwamba hakudhibitiwa,
Alitoka kwa mfumo wa kinyume cha sheria, kudhibitiwa. Yes. Mm.
pengine akapata hiyo pasipoti, lakini alipokwenda kule ikabainika mtu yule hasa kusudi lilompeleka halikuwa lile, na kaingia matatizoni.
Mm. Mm.
Na taratibu za uhamiaji duniani kote, nafikiri ulitanguliza kusema ni vipi huyu anaitwa mkimbizi au ni vipi kama hakufuata taratibu ataitwa nani, sikuweza kukumalizia.
Mm. Mm.
Huyu mtu moja kwa moja anabadilika jina, anaitwa mhamiaji haramu. Na mhamiaji haramu kuna utaratibu unaomdhibiti huyu mhamiaji haramu. Nchi ile imembaini Mtanzania alienda kule, lakini kabaini anafanya vitendo ambavyo ni kinyume na nchi ile, na baadaye ameingia kwenye kundi la mtu anaitwa mhamiaji haramu.
Mm. Haramu.
Kitu cha kwanza atatiwa kwenye sheria za uhamiaji za nchi husika hatiani.
Hatiani. Mm?
Baada ya taratibu hizo kufanyika za nchi husika, basi taratibu zikisha kwisha kukamilika, mtu yule ubalozi wetu utakuwa na jukumu la kuangalia nini kifanyike, kwa maana ya kumsaidia ni hati ya kusafiria, ama nchi husika itafanya escort kwa kutumia hati maalum.
Mm.
Kwetu sisi hapa huwa tunatoa nyaraka tofauti tofauti. Ipo nyaraka inaitwa order of departure, utatoka kwa hiari yako mwenyewe.
Mm.
Iko hati inaitwa prohibited immigrant, maana yake ni hati ambayo inatolewa kwa huyo mhamiaji haramu kwamba sasa atatolewa kwa escort mtu huyu mpaka atakapofikishwa kwenye sehemu husika ambayo tunaona sasa itakuwa ni salama yeye kufika kwenye nchi yake.
Kwa ulinzi kabisa. Mm.
Taratibu hizi zitafanyika kwa mustakabali wa nchi husika ambako Mtanzania huyo atabainika alienda.
Mm-hmm.
Naam.
Sawa, wakati unajibu hilo hapo nitakupa nafasi hivi punde tu atakapohitimisha huyu, natamani kutoka kwako kujua kwamba tatizo la wahamiaji haramu lipoje katika mkoa wetu wa Mbeya. Karibu kwa kuchangia pia hapo.
Ndugu mtangazaji, mimi nashukuru.
Mm.
Nitaka kuongezea ambapo afande amezungumzia, lakini pia kuna swala ambalo umeligusia hapa kwa Tanzania wanaopata matatizo nje.
Ndio. Nje.
Umebezi tu kwenye upande mmoja wa wale ambao wanatoka Kinyume cha sheria.
Mm.
Lakini lipo kundi kubwa ambalo wanatoka kisheria na baada ya kufika kule wanakoenda ndo wanapata matatizo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kwenye hili tungependa kuwapa elimu pia ndugu wasikilizaji wetu na Watanzania kwa ujumla kwamba kuna Watanzania wanaondoka nchini wakiwa na makubaliano fulani ambayo sio rasmi na wageni, kwamba njoo Omani kwa mfano, kuna kazi kwenye kiwanda au kuna kazi za nyumbani, njoo tufanye kazi.
Mm. Mm.
Kumekuwa na tatizo, Mtanzania baada ya kupata passport na kugonga na kupata visa ile nchi, moja kwa moja anaenda, serikali haijui.
Mm.
Na pale anaweza kadanganya, anaweza kusema mimi naenda tu matembezi, pengine Middle East, naenda tu kutembea na kurudi, naenda kusalimia. Kumbe kuna mtu kamuita waende wakafunge wakafanye kazi.
Mm.
Sasa tungewashauri wananchi kwamba wanapopata masuala kama hayo, jambo la kwanza, kama wewe unaniita kwenye nchi yako nije nifanye kazi, swala la kwanza ni mkataba.
Ndio.
Mkataba ule wasilishe kwenye serikali yako.
Ambao utaambatanishwa kwenye ile hati yako ya kusafiria kwenda huko nje, hiyo passport.
Ule mkataba, zipo mamlaka zinazohusiana na mikataba ya aina hiyo.
Okay.
Kwa hiyo jambo la kwanza, hakikisha kwamba serikali inapata ule mkataba.
Mhm.
Mkataba wa kazi. Tuna Wizara ya Kazi.
Na ndio.
Hakikisha kwamba mkataba wako Wizara ya Kazi inauona. Na kule unakoenda unaenda kufanya kazi na mtu fulani ambaye adresi yake ni fulani, yuko mtaa fulani kule Oman.
Mm. Mm. Mm.
Lakini pia sio vibaya wanapofika kule kwenye nchi waripoti kwenye balozi zetu.
Aha, balozi ya Tanzania iliyoko kule Oman.
Mheshimiwa balozi, nimekuja, kuna Mwarabu hapa amesema tuje tufunge mkataba wa kufanya kazi.
Mm.
Mkataba wetu huu hapa, Mwarabu mwenyewe huyu hapa, lazima amuite atambulike pale.
Ndio, ndio, ndio.
Mwarabu mwenyewe huyu hapa, mkataba huu hapa, anwani ya mwajiri huyu ni hii hapa. Kwa hiyo hiyo itasaidia kumwepusha yule Mtanzania kufanyiwa hujuma ambazo Watanzania wengi wanafanyiwa hasa kwenye nchi za Mashariki ya Kati.
Mm. Mm.
Lakini ubalozi utakapokuwa unajua taarifa za yule mtu pamoja na taarifa za mtu ambaye wameingia naye mkataba, kama ni kazi za nyumbani, sio rahisi yule Mtanzania kuweza kujua.
Mm.
Tatizo Watanzania wanaenda kimya kimya, hawasemi, serikali haijui, ubalozi haujui kwamba ameenda kufanya kazi kwa mtu fulani, na wengine mpaka wanauawa.
Mhm. Asante. Pengine mwisho, muda wetu umeendelea sana Bwana Bernard.
Naam.
Ninyi kama watu wa mamlaka husika au idara husika,
Naam.
ni adhabu zipi ambazo mmeziandaa ambazo zitakuwa ni ukomo wa haya yote yanayotokea?
Kwa haraka haraka sasa, kwa kuwa ni pande mbili, kwamba hasa kwa wale wanaokuja kwetu na Watanzania wanaoenda nje, nafikiri naomba niongezee tu na iwe kama rai kwa Watanzania wenzetu. Tunapokuwa tunasisitiza nini wafanye Watanzania wanapoenda nje, nafikiri Dakaza amelielezea sana mwenzangu. Lengo kubwa ni pamoja na usalama wako, lakini na nchi yetu ipate chochote kutoka kule unachokifanya.
Mhm.
Ndio hasa kusudi letu kwamba Mtanzania unaenda nje ya nchi kufanya kazi, basi wasiliana na ofisi za TAESA. Tumekuwa tukiwashauri mara nyingi TAESA wawe na kumbukumbu. Basi kama kutakuwa na cha kuchangia kutoka kule unakofanya kazi, basi kirudi nyumbani kituboreshee chochote kitu. Lakini pia ni kwa usalama wako, kama alivyokwisha kuelezea, ameelezea kwa mapana zaidi. Lakini hali kadhalika wale nasi wanaokuja kwetu kwa kuvunja taratibu, nini tunafanya? Zipo adhabu tofauti tofauti zinafanyika, ikiwa adhabu mojawapo ni pamoja na kuwafukuza kwa kutoa nyaraka tofauti. Nilisema mwanzo, tuna nyaraka moja inaitwa Order of Departure, tuna nyaraka inaitwa Prohibited Immigrant ambayo inatolewa na baada ya huyo mgeni kupewa nyaraka hiyo ya Prohibited Immigrant hatarudi nchini mpaka kwa maamuzi ya waziri husika. Lakini tunatoa adhabu nyingine kama regulation, tunasema yani kama huyu mtu alikosea taratibu, sio kila mgeni anaweza akafukuzwa. Tunampa adhabu, atalipa faini ambayo imeainishwa. Akishalipa faini, basi atahalalisha ukazi wake na baadaye atafanya taratibu zinazomtaka mgeni kufanya akiwa ndani ya nchi.
Mm.
Na wito wetu kwa Watanzania, nchi yetu inapenda sana wageni waje kufanya kazi, na hususani Watanzania waende kutafuta fursa nje ya nchi. Tunachowasihi sisi kama idara ya uhamiaji, wageni kuja kufanya kazi kwetu ni baraka.
Mm.
Tuwatake Watanzania wanaofanya kazi na wageni kuwaweza kuwaripotisha wageni hawa na kuainisha bayana nini hasa wageni wanakuja kufanya, ili idara ya uhamiaji iweze kuwapa ushauri sahihi na waweze kuishi wakiwa salama wageni, kwa sababu mgeni leo unaweza ukamuhifadhi, mnafanya naye kazi hapa, lakini yule ni binadamu, anaweza akapatwa na changamoto ya kiubinadamu akafariki, itakuwa ni changamoto kubwa kwa mtu aliyemhifadhi.
Mm. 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 Aha.
Lakini kadhalika kwa Watanzania wanaoenda kufanya kazi nje ya nchi, sisi tunatamani sana Watanzania wengi wangeweza kutumia fursa hiyo, lakini tunachowasihi wafuate taratibu.
Asante. Mm.
Inapotokea mtu amemweleza kuna fursa kule nje, sio tu kukurupukia fursa.
Mm.
Unapaswa kufika kwenye mamlaka husika upate ushauri sahihi, ili sasa ukiwa kule nje ya nchi uwe salama wewe, lakini pia nchi iweze kunufaika na namna yako ya wewe kwenda nje ya nchi.
Mm. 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 Mm.
Hasa hayo nafikiri yatakuwa yamewatosha wasikilizaji.
Na pengine watu wapo huko wanatamani kufahamu mawasiliano yenu na ofisi zenu zinapatikana wapi, kabla tujahitimisha kwa ajili ya kujiandaa na wakati ujao.
Asante. Ofisi zetu zinapatikana hapa Mbeya mjini, na tuko karibu na jengo la mkuu wa mkoa ukiwa unaelekea ofisi za trafiki wala RTO. Hapo ndio ofisi zetu za uhamiaji zipo, na sisi tunaendelea kutoa huduma zote nilizoainisha za hati za kusafiria, na sasa tunalo jukumu la kusaidiana na wenzetu idara ya NIDA kwa wale wanaoendelea kupata vitambulisho vya NIDA, na tunawasihi katika NIDA watu wamekuwa wakishauriwa vibaya. Tumewataka wahusika wafike wenyewe na wafike na vyeti original. Mtaani kumekuwa na sakata kubwa la kugushi vyeti.
Mm. Naam.
Kwa kweli idara ya uhamiaji halitavumilia hili, na tunapobaini tutawachukulia hatua kali, na tumeshaanza kufanya hivyo.
Naam. Asante.
Wengi tumeshawatia nguvuni, na si dhamira yetu kwamba watu wakaendelea kupata matatizo.
Asante.
Tunawasihi wafuate taratibu.
Msikilizaji, wakati ujao tutakuwepo tena hapa na wageni hawa, lakini siku hii ya leo kwa hakika tumekuwa na mjadala adhimu kabisa. Ni kutoka idara ya uhamiaji, ofisi ya uhamiaji mkoa wa Mbeya, na nikukumbushe tu wapo ndani ya Wizara ya Mambo ya Ndani. Nilikuwa naye ofisa Bernard Mwampashe, lakini pia nilikuwa na Inspector Sharif Ali, lakini pia akiwa amepatana na afisa habari kutoka idara hiyo. Waungwana, kwa mara nyingine, karibu tena katika kipindi chetu hiki, karibu pia katika studio zetu za Bomba FM Radio.
Tunashukuru.
Tunashukuru sana.
Msikilizaji, hapo ni nukta. Mimi naitwa Hwae-n Mwandandila, endelea kusikiliza vipindi vinavyoendelea Leo Afrika. Ni hadi kesho, bye na kwaheri.